Tafadhali keti ni kuhabarishe kuhusu maporomoko ya maji ya Makunohila yanayopatikana ukanda ikolojia wa kati wa hifadhi ya Mpanga Kipengere. Asili ya neno lya Makunohila ni la jamii ya Wawanji, ikiwa na maana ya kitu kinachodondoka. Wenyeji hao hupatikana kusini magharibi mwa hifadhi ya Mpanga Kipengere. Midondoko ya maji kama mlingoti mchanuo yenye kimo cha mita 80 na upana wa mita 5 huongeza mvuto wa kutazama maporomoko ya maji ya Makunohila, huku mtalii akichukua picha za kumbukumbu ya dhahabu. Maporomoko ya maji ya Makunohila yanakadiriwa kuwa na ujazo wa lita 280,000 yanapokuwa katika ujazo wa juu. Uzuri wa maporomoko ya maji ya Makunohila huchochewa na hali ya hewa ya joto na baridi kwa wakati mmoja. Hivyo hapa ipo ladha ya kipekee katika mabwawa ya kuogelea. Katikati ya miamba kama ghorofa mbele ya maporomoko hayo ya maji ni mfuatano wa mabwawa yenye mng'ao hadi kwenye kitanda cha mto. Hapa mtalii atafurahia kuelea juu ya maji huku akitazama uzuri wa anga lenye wingu la bluu na ndege pori kama kizore bawa jekundu. Mtalii anaweza kufanya utalii wa matembezi ya kwenye mto awapo katika maporomoko ya maji ya Makunohila, kisha kufanya michezo katika mabwawa asilia kwenye maporomoko hayo ya maji. Utalii wa kupanda miamba ni ladha ya kipekee ambayo mtalii ataifurahia awapo katika maporomoko ya maji ya Makunohila. Huu ni utalii wa kiujasiri, yaani adventure tourism, na wenye kuweka historia ya kishujaa kwa mtalii. Kupanda miamba sio shughuli ya kimwili tu, ni aina ya kutafakari kusonga, yaani moving meditation. Unapopanda lazima uwepo kikamilifu, lazima uzingatie na ushughulikie tu kile kilichopo mbele yako. Karibu Tanzania. Karibu tuienzi Royal Tour. Karibu hifadhi ya Mpanga Kipengere.